Misingi ahli sunna ni al-irtibatu al-wathiq bil ulama, kuwa na mafungamano makubwa na wanawachuoni. Na maana irtibat ni al-akhdhu anhum, kuchukua elimu kutoka kwao, kuchukua elimu kutoka kwa wanawachuoni, wal-akhdhu bi irshadatihim, na kuchukua miongozo yao na nasaha yao, warujuu ilayhim inda alfitan, na kurejea kwa wao wakati wa fitna. Wakati wa fitna tunarejea kwa wanawachuoni. Wakati wa fitna hatumsikilizi kila mtu, sio kila mtu anazungumza anavyotaka yeye. Wakati wa fitna tunawarejea alkibar, wakubwa, wale ambao Allah amewapa busara, Allah amewapa hikma na Allah amewapa khibra. Hao ndio tunawarejea. Watu wengi waliopinda wamepinda kwa sababu wameacha nasaiha alulama, wameacha nasaha za wanawazuoni, ikawa ni sababu ya kupinda kwao. Wanawachuoni wao ndio wanaojua kukadiria maslahi na mafsad. Sio kila mtu. Unaweza ukawa na elimu lakini usiwe na khibra, unaweza ukawa na elimu lakini usiwe na busara na hikma. Na ndio maana sio kila mtu anaitwa shekhe, sio kila mtu anaitwa shekhe. Shekhe ni yule ambaye ana tajriba, shekhe ni yule ambaye ametumia umri wake mwingi katika da'wa. Sio wewe umesoma umemaliza juzi unajidai kwamba unajiona wewe ni shekhe, unadai kuwa wewe ni shekhe, pamoja kuwa hii lakabu sasa hivi imeenea, kila mtu anaitwa shekhe, mpaka mimi wananiita shekhe. Sisi sio mashekhe, sisi ni maduati tu. Mashekhe ni lazima wawe na tajriba. Hatuna miaka yoyote katika da'wa. Ushekhe huo tunautoa wapi? Shekhe ni mtu ambaye ana umri katika da'wa, ana umri katika da'wa. Hao ndio wanaosikilizwa na kurejewa katika mambo makubwa, na wao yakiwashinda wanayarejesha kwa wanachuoni. Lazima watu waangalie maslahi na mafsad ili kulinda umoja tuliokuwa nao. Sio kila unalolijua lazima useme. Kwani kila unalolijua lazima useme? Hii ni jununi, huu ni wenda wazimu, kwamba kila unachokijua lazima ukiseme. Maneno yana sehemu zake, sio kila maneno yanasemwa tu, kila sehemu unazungumza tu kama kichaa. Kuna sehemu za kuzungumza, tazama, kadiria. Na ndio maana wanachuoni wanasema laisa kullu sukutin ghisha, sio kila kunyamaza ni ghishi. Baadhi ya wakati maulama wananyamaza, haina maana kwamba wanachuoni wametufanyia ghishi sisi, lakini wao wanatazama maslahi na mafsad. Sio kila kunyamaza ni ghishi. Walaisa kullu tasrihin nasiha, na sio kila kuzungumza zungumza ndio nasaha. Baadhi ya wakati kuzungumza ni junun. Kuzungumza kwako kunaashiria na kunatuweka wazi ufinyu wa ufahamu wako na ufinyu wa akili yako. Lazima watu wawe makini, wafahamu kuchunga umoja wetu ni jambo muhimu. Umoja wetu ni ghali.